Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 7 mwezi wa 7, hii ni siku ya 7/7 mwaka wa 2025, na kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Nusu hii ya pili ya mwaka tumeanza na uchambuzi wa mtu mwenzetu, tajiri mwenzetu Arimathaya, anaitwa Yusufu, mwanafunzi wa Yesu. Na Mathayo sura 27 mstari ule wa 57 na kuendelea unamtamka namna hii ya kwamba hata ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia sifa 12 za Yusufu wa Arimathaya. Habari hii unaipata pia kwenye kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 43 hadi 46. Akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu, akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato akaomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti. Naye akanunua sanda ya kitani, akamteremsha, akamfunga ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Sifa ya kwanza ambayo nimekupa ya Bwana, unamwona alikuwa mtu tajiri. Sifa ya pili, alitokea eneo linaloitwa Arimathaya au Rama na Haim, Rama mji wa Samueli. Sifa ya tatu, aliitwa Yusufu ambao tumekuwa tukiangalia hizo nimekupatia. Sifa ya nne, unaona alikuwa naye alikuwa mwanafunzi, alikuwa amebebewa nguvu ya kuwa, alibeba nguvu ya kuwa. Sifa ya tano ambayo nataka tuendelee nayo leo, namuona Biblia inasema alikuwa mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu. Yusufu alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Hili ni jambo kubwa sana. Jana kama umefuatilia kipindi chetu, kama hujafuatilia na kushauri fuatilia, unaona Mungu Roho Mtakatifu alituongoza kuongoza watu sala ya toba. Na wewe kama hujaokoka, hujawa mmoja wa kundi hili la wanafunzi wa Yesu, na kushauri uwe. Huyu alikuwa ni tajiri lakini mwanafunzi wa Yesu. Na maana yake pia Yusufu alikuwa akijifunza toka kwa Bwana. Kama alikuwa mwanafunzi, maana yake alikuwa anajifunza toka kwa Bwana Yesu. Na kama elimu ya biashara, kama kuna ujuzi aliyoupata, kama kuna faida aliyopata, kama alikuwa anafanya vizuri eneo lote la uchumi au siasa au maeneo mengine alikuwa nayo, ni kwa sababu alikuwa na mwalimu mzuri. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Alikuwa na mwalimu mzuri anaitwa Yesu. Anasema jifunzeni kwangu. Biblia inatuambia, Yesu anatuambia tujifunze kwake. Swali la msingi hapa ni kuwa wewe unajifunza kwa nani? Wewe unajifunza biashara kwa nani? Hili ni muhimu sana. Na hii kwa sababu wapendwa wengi sana wanajifunza kwa watu ambao sio wapendwa, hasa mambo ya biashara. Ukimuuliza mtu unamfuatilia nani mambo ambayo ya biashara, atakwambia mtu ambaye sio mpendwa, pengine dini nyingine, Muislamu au hajaokoka kabisa. Huyo ndio mentor, ndio mtu ambaye anajifunza kwake habari ya biashara, ndiye anayemuuliza ushauri wa jinsi ya kufanikiwa kiuchumi. Na uwe na uhakika mtu ambaye si wa fungu hili, si wa kundi hili, hawezi kukushauri mambo ya kundi hili. Unahitaji mshauri ambaye ni mpendwa sawasawa na imani yako. Kristo Yesu ni mmoja wa hawa washauri wa namna hiyo. Na hilo ni msingi sana. Hakikisha umeokoka, lakini pia hakikisha una muda wa kutosha na Mungu ili akufundishe kama mwalimu, uwe mwanafunzi wake. Zaburi ya 38, Zaburi ile ya 38 mstari ngoja nione vizuri, 38 au 32 nafikiri mstari wa 8 na mstari huu unanijia. Biblia inasema 32, sorry, Zaburi ya 32 mstari wa 8, Biblia inasema nitakufundisha, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Mungu ni mwalimu, ameahidi kukufundisha. Mungu ni kiongozi, ameahidi kukuonyesha njia utakayoiendea. Alafu anasema nitakushauri, yeye ni mshauri, jicho langu likikutazama, ili usipate hasara Mungu anahitaji awe ndiye mkufunzi wako, awe ndiye mkufunzi wako. 38 ile Zaburi mstari wa 8, 38 Zaburi mstari wa 8 amesema, nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeungua kwa fadhaa ya moyo. Usiruhusu hii kitu ipo. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayekufundisha, Mungu ni Mungu anayekuelekeza. 48 Isaya mstari ule wa 17, Isaya 48, angalia mstari wa 17. Unaye mwalimu mzuri, unahitaji kuwa mwanafunzi wake. Isaya 48:17, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako. Angalia, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mentor, huyu ni kocha ambaye anakushauri vizuri. Kwa hiyo hakikisha unapata ushauri kwa mtu ambaye ni sahihi, na kwa upande huu ni Kristo Yesu. Upande huu ni Kristo Yesu. Na sifa ya sita, hiyo ni sifa ya tano. Hakikisha unakuwa mwanafunzi. Unahitaji kumpokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nenda kwenye kipindi cha jana, iko sala ya toba. Fuata ile sala ya toba, tufahamishe uamuzi wako. Sifa ya sita, Yusufu alikuwa ni jasiri, jasiri wa kuomba mwili wa Yesu. Naona Yusufu alikuwa ni jasiri, eh? Mstari ule wa 44 Marko sura ya 15, mstari wa 44 Marko sura ya 15 anasema tuanzie mstari wa 13, mstari wa 43. Kule mwishoni anasema, au tuanze mwanzo, 43 mwanzo. Akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anaotazamia ufalme wa Mungu, akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato akaomba mwili wake. Akafanya ujasiri, akafanya ujasiri. Haikuwa jambo dogo kwenda kuomba mwili wa Yesu kwa Pilato. Mathayo sura ya 27 mstari wa 58, yeye anasema mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu, ndipo Pilato akaamuru apewe. Marko mstari wa 44 anasema lakini Pilato akastaajabu ya kwamba amekufa. Alikuwa na ujasiri. Ili kufanikiwa kiuchumi unahitaji ujasiri. Biblia inasema Mungu hakutuumbia roho ya uoga. Mungu hakutuumbia roho ya uoga. Mungu alipotukomboa ametupa roho ya ujasiri. Na wewe ili ufanikiwe kiuchumi unahitaji ujasiri. Ujasiri wa maamuzi, ujasiri wa kukabili mambo, ujasiri wa kutake riski. Biblia ya Kiingereza inasema, au neno la Kiingereza, kuchukua hatari. Unahitaji ujasiri wa kuona fursa na kuamua kuweka hela au kuwekeza kuzikabili hizi fursa ili ufanikiwe. Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni jasiri, kwa ujasiri. Lakini unaona ulihitaji ujasiri. Fikiri watu wamemsulubisha Yesu, wamempiga mijeledi. Pilato mwenyewe anaogopa kumhukumu. Watu wanamwandama Pilato, anasema msulubishe, damu yake itakuwa juu yetu. Akanawa mikono anawapa, anasema msulubishe. Watu wamegoma. Kwa amri yake Pilato asingemsulubisha Yesu. Kwa fujo na vurugu za watu ameamua kumsulubisha. Sasa amekufa, wewe unaenda kuomba mwili wake uuzike. Halikuwa jambo jepesi, ilikuwa ni jambo gumu sana kwa Wayahudi. Gumu. Na kwa hiyo kwa Yusufu kwenda na kuchukua mwili alihitaji ujasiri wa hali ya juu. Pia wewe katika kufanikiwa kwako unahitaji ujasiri wa namna hii kupata mafanikio. Pamoja na mambo mengine, moja ya kitu kinacholeta hali nzuri ya kiuchumi kama ilivyokuwa kwa Yusufu wa Arimathaya ni ujasiri wa kufanya maamuzi. Ujasiri wa kufanya maamuzi. Mungu akubariki sana. Kesho tutaendelea na sifa ya saba kadri Roho Mtakatifu atakavyotujalia. Na endelea kufuatilia vipindi vyetu, wakaribishe na wengine. Tuonane kesho tena. Amen.